Sasa mimi zile habari za kuacha kutulia nyumbani kwangu na kuanza kufuatwa na maaskari, mipurukushani huku na kule, eka eka hizi na zile, sizitaki. Nakwambia ukweli, Mwinyi, sitaki. Naomba unielewe kabisa.
Vipi mpenzi wako akusaidii kwani katika mambo mengine?
Si nimekwambia nipo single? Mbona elewi?
Umenifanya nijisikie kama kijana wa miaka 10 na kama 35.
Kwangu mimi wewe hata miaka 35 bado hujafikisha.
Mjomba, mchoro wa ramani wa chumba cha Ash ni huo hapo.
Safi. Umefanya jambo zuri sana Di.
What?
Aliniambia ametoka kupumzika.
Nani alimpa D access ya kuingia humu ndani na kuchunguza? Nani?
Kuna mambo sielewi kabisa. Hivi kulikuwa na mahusiano gani kati ya Teddy na Mr. Ibu? Kuna vitu vilikuwa vinaendelea kati yao. Na kifo cha Teddy kina utata. Hapa kuna jambo lipo. Mimi nianze kufuatilia. Hello. Mambo. Kuna kazi nataka nikupe. Kuna kazi nataka nikupe. Sawa, baada ya dakika 20 nitakuwa hapo. Naye sawa.
Di. Mbona macho mekundu hivyo?
Mjomba, naumia sana moyoni. Mamangu ameuliwa kifo cha kikatili mno mjomba.
Tunalijua hilo. Umefikia wapi?
Huwezi kuamini mjomba. Nimepata flash ambayo na clip inamuonyesha baba akimtupa mamangu makaburini.
Baba. Why baba? Kwa nini baba umefanya yote haya? Kwa nini baba? Baba, si ungechukua nyumba tu alafu kamwachia uhai mama yangu? Mbona mjomba?
Nyamaza Dee. Bora tumepata pa kuanzia. Tumepata tulichokuwa tunakihitaji.
Naumia sana moyoni mjomba. Naumia mjomba. Sijui nitamfanya nini huyu mzee mjomba.
Majibu ya ndoto zilizopotea. Nani atasimama wakati
Hivi bado mjomba wako anakushika masikio?
Hapana bibi. Baba ndo amemuua mama. Kwani hutakuamini hilo bibi?
Shut up Dee! Shut up Dee! Sitaki kusikia huo upuzi wako tena.
Nipige bibi. Nipige. Endelea kunipiga bibi. Lakini baba ndio alomuua mama. Na mpaka ushahidi ninao bibi. Utanipiga, utaniua. Lakini haiwezi kubadilisha ukweli bibi. Baba ndo alomuua mama.
Ni laana au baraka? Mwanga wa mshumaa unacheza cheza hadi siku ya mwisho, nani ataelewa? Kasri ni nyumba ya urithi, lakini roho hazijawahi kupumzika.
Ukiwa na majanga yako ndo wanikumbuka, sio?
No mpenzi, sio hivyo, lakini wewe mwenyewe unajua mimi nadili na mtu aina gani. Nataka kujua ukweli, niko tayari kusikiliza matokeo yako.
Safi. Niko tayari kuambia kila kitu, lakini bado namiss sana penzi lako Nora.
Nitakupa kama utaahidi kuniambia ukweli.
Nora, unafahamu fika sijiwezi mpenzi wangu kwako. Hata ulivyoolewa nilikubali kwa kuwa sikuwa na budi ya ningefanya nini na napenda future yako iwe njema. Sina cha kufanya.
Sawa, twende.
Siamini macho yangu. Jamani, Ibra, kwani mmenifanyia hivi jamani? Yaani siamini kabisa ninachokiona hapa. Dee, hebu niambie, ni ndoto nayoona au nini jamani?
Wala huoti mama. Huyu ndio yule ulikuwa ukimtetea siku zote.
Sameheni mwenzenu. Hebu kwani mmenifanyia hivi jamani? Mtoto mwenyewe mmoja tu mnanifanyia hivi kwa nini?
Nani atasimama wakati giza linaposhuka? Damu haichagui, inaelea kila kona, ina ushuhuda. Moyo wa Kasri unajua ukweli. Kasri ni nyumba ya urithi, ndani yake siri na mauti.
Cheza hadi siku ya mwisho, nani ataelewa? Kasri ni nyumba ya urithi, lakini roho hazijawahi kupumzika.
Baba, useme kitu, tunafanyaje?
Niseme nini tena? Niseme nini? Wakati Dia ana ushahidi tayari. Niseme nini tena?
Tulifanya mistake sana kumkaribisha Dee ofisini. Anaenda kutumaliza.
Lord, haiwezekani. Ni lazima tufanye, yani lazima tutafute njia. Siwezi kukubali. Lazima tutafute njia.
Njia gani sasa baba? Naona kabisa we na Ashi mnaenda kuteketea.
Lord, chekecha ubongo wako. Lazima tumshinde D. Hiyo ni lazima.
Sio rahisi baba. Dee alikuwa anajua nini anafanya. Lakini ngoja tuone.
Sio uone tu. Tafuta namna. Tafuta mbadala ya kupambana na hili. Lola yupo kwa ajili ya hiyo.
Nataka kuwahi nyumbani. Unamjua yule mzee tena akirudi afu asiponikuta itakuwa issue nyingine.
Sawa.
Sasa mbona umenipa flash?
Punguza ujuaji Nora. Majibu ya maswali yako yote yanapatikana humo.
Niambie kwa urefu. Ama ulikuwa unanilagai tu ili unitumie? Samahani.
Hizo video zilirekodiwa na Teddy na mimi nilipata kazi ya kwenda kuichukua hiyo flash na nikawa nayo.
Kwa hiyo humu kuna video gani?
Nora, punguza maswali mengi. Nenda nyumbani katizame video yako, then piga simu.
Sawa.
Kila la heri.
Nisamehe mwanangu, nimeuza uhai wako mwenyewe. Sina nguvu ya kupambana na aibu. Ebu, kwa nini umenifanyia unyama kama vile? Mimi sina nguvu ya kupambana na wewe. Kukutetea kote kule umeniulia mwanangu, ukaja ukanipa pesa ya mazishi. Mbona sikuwa na maono kwa ulichokifanya? Lakini samehe mwanangu, samehe baba.
Naomba tuongee mwanangu. Najua nimekukosea wewe na Dee. Niliwahukumu, nilikuona mbaya. Sikuwa na ufahamu huo. Sikudhani kama Ibra angeweza kunifanya haya yote.
Mama, ina maana mpaka umri huo bado hujajua? Siku zote watu tunaowaamini ndio wanaotukosea. Nilipokuwa nikikwambia kuhusu Ibu ulikuwa ukitukatalia. Kwa nini nimsingizie Ibu? Sijui niseme nini kwa kweli juu ya hili.
Ndio maana nimesema samahani. Hujui tu najilaumu kiasi gani. Samehe baba. Samehe.
Basi mama, ila naamini kupitia hili utakuwa umejifunza. Siku zote watu tunaowaamini ndio wanaotugeuka.
Yaani ni hivi sina nguvu. Hata sijui Ibra ningemfanya nini. Miguu inaniuma, presha inanipanda.
Dee, mama, subiri nakuja sasa hivi.
Samani, kuna kitu naomba nisaidie. Nimejaribu sana kupambana. Nimefanikiwa kupata hii flash. Nimeambiwa kuna video ambayo kuna wahusika wote ambao wamehusika na kifo cha Teddy. Naomba nisaidie kuchomeka.
Jua linazama pole pole, moyo wa dunia unaumia, kelele za nyayo zinasikika, hatima haijulikani.